Mimi. Ah, ukiongea wanachekeana hawa. Na subiri aje hapa. Tutamsaula hapa mpaka aongee. Dada na tumbo lako tena nini na tushanga shanga hapa.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege ujione maajabu. Nasema ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, mfuatilie ndege.
Mnagombana nini? Nimewakataza kugombana kila siku. Mnagombana kuhusu binadamu. Mara ngapi nawaambia? Msipende kuwashirikisha vitu vyenu binadamu. Msipende kuwazungumzia binadamu. Na mwili wangu mdogo huu, kumbukeni, nina nguvu kuliko nyie. Hivyo basi, mkiendelea na tabia yenu, nitawafanya kitu kibaya. Tumeelewana?
Mimi nasema nitamsaidia kwa vyovyote, kwa sababu kafanana na mimi, nitamsaidia.
Wewe unapenda kubishana na mimi. Hivyo basi, nitakuchukulia sheria kali. Nitakuangamiza.
Mimi nasema nitamsaidia kwa vyovyote, kwa sababu kafanana na mimi, nitamsaidia.
Kumbuka, nina nguvu kuliko nyie. Hivyo basi, mkiendelea na tabia yenu, nitawafanya kitu kibaya. Sheria ni moja tu. Hakuna kumsaidia binadamu wa aina yoyote ile. Nadhani mmenielewa.
Kama mwanadamu huyo yupo kwenye sura yangu, mimi nitamsaidia.
Haiwezekani kumsaidia mwanadamu. Bado anabishana mbele yangu. Narudia kusema nina nguvu kuliko nyie. Mkiendelea kubishana na mimi, nitawafanya kitu kibaya.
Lolote na liwe, mimi nitamsaidia. Vyovyote na viwe, nitamsaidia.
Kufanya kitu hujawahi fanya.
Sasa shemeji, bora ulivyokuwa umefika. Tunataka kujua kuhusu huyu ndugu yetu mwenye ulu mtia ujauzito. Humo ndani ninavyoona hamna vifaa wala kanga. Kwa hiyo tumekuita kwa makusudi ya kwamba ujue unahudumia vipi mzigo wako.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Nina akili, ndio maana nimesimama hapa.
Mimi naona nyinyi familia yenu yote hamna akili timamu. Huwezi ukaniita mimi ujauzito wa huyu na nusu nini?
Sasa huyu ndio ametupa namba zako wewe, wewe ndio mwenye ujauzito. Sasa mbona unasema mimi sina akili vizuri?
Yaani huyu mara leo yuko kwa Mjobegi, leo yuko kwa Osama, ujauzito wake mimi unanihusu nini? Mimi siwezi kutembea na mwanamke kama huyu. Huyu mwanamke angalia hata nywele zake, hata kusuka hawezi. Nywele zake na mimi tuna tofauti gani? Mimi siwezi kutembea na mwanamke hata kusuka hawezi. Mimi natembea na wanawake marasta mpaka humu nini manywele wanajua kujipendeza. Mwanamke namna hiyo mimi nitampeleka wapi?
Kwa hiyo nataka kusema ujauzito sio wako.
Simjui naye mwenyewe, nakuwa na adabu, msinipigie simu wenda wazimu wakubwa.
Sasa kuniambiaje? Ujauzito wa nani? Kwa hiyo wewe dada umetudanganya. Eh? Yule akashakukataa sio? Eh? Unataka nikufuturu eh? Haya, njoo tumfuturu huyu. Maana kama tumfuturu kabla Ramadhani kufika. Eh? Yaani wewe umekaa hapa humu ndani huna chochote. Alafu unakaa unasema mwenye ujauzito na una akakukataa hapa. Wakati unakula chips ulikuwa unajua nini? Haila. Eh, mnamuelewa kweli huyu?
Ona anavyojiliza hapo. Akajiona mzuri mwenyewe, sasa hivi amemfika wapi?
Yaani kufika wapi sasa hivi hapo? Eh? Umeziona zile raha za chips zilizokuwa unakula? Na unakaa hapo unajiliza nini? Ujue kabisa dada, kuanzia leo hakuna kukulisha, hakuna kukuvisha na hiyo tumbo lako. Neno la mwisho kwako tunakupa. Hawa wamekushinda, unatakiwa kuondoka. Hilo tumbo lako tafuta pa kulipeleka. Pangusa miguu yako, wasalimie. Ndugu, tuondoke.
Hivi kweli wanaume sio watu kweli? Kundanganya kote ananiambia mimi ananipenda, hata nijali, atanifanyia kila kitu, atanipa kila kitu. Leo kisa kanipa ujauzito anakuja ananifanyia haya. Sasa Mimi nitaenda wapi? Na ndugu zangu kama hivyo wamenikataa.
Changamka. Naomba uchangamke. Usiniletee usiku hapa. Changamsha miguu hiyo. Unaenda, nenda. Hem, changamka. Nipe ndoo. Naomba uchote maji haraka. Chota maji haraka. Changamsha mikono, nini kama mgonjwa? Basi maji yanatosha, weka hapo. Twende kuendelea kufanya kazi nyingine. Changamka, naomba uzoe majani yote hayo, tupie kule. Toa uchafu wote. Naomba changamshe mikono. Tupa haraka. Alafu geuka kunisikiliza. Umesikia wewe? Naomba ubebe yale maji unipelekee ndani, nataka nikaoge na vyombo kaoshe, sawa? Umenielewa? Haya, twende kabebe maji haraka huko. Beba chapu maji, nataka nikaoge mimi. Changamka kubeba maji huko. Umekuja kula hapa kwenu. Hayo maji ukiamwaga unaenda kuchota mengine. Sasa beba kaa umebemendwa mikono. Hem, changamka huko kwenu hapa. Naomba changamshe mwili huo. Changamsha miguu hiyo. Changamsha mwili huo. Umekuja kula hapa. Mimi sio mama yako, usinileteletee huruma. Changamka huko. Umelegea miguu wakati vyombo vinakusubiria ndani. Hem, twende huko.
Sasa kamanda wangu, zoezi limeenda vizuri na mzigo tunao.
Ndiyo kamanda. Sawa sawa. Sawa kamanda.
Sasa wazo langu, kwa sababu hii nyumba mwenye nyumba anatudai, twende benki tukachukue hela kidogo, nyingine tumlipe mwenye nyumba kwa sababu mwezi anatudai, na nyingine tufanye matumizi ya hapa na pale.
Sawa. Ndiyo kamanda. Sawa.
Wakati huo tunaandaa kila mtu akili yake wapi pa kuelekea. Sasa sijui ili wazo wewe unalionaje?
Mimi jambo hilo ni zuri, lakini kamanda, mimi nataka niboreshe zaidi kwamba zoezi la kwenda benki tunachukua pesa kiasi kidogo kwa ajili ya kuja kufanya malipo ya mama mwenye hii nyumba ambayo tunapoishi, lakini pesa kidogo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ndani ya hizi siku mbili tatu tunazopanga kwamba kila mtu ataenda wapi. Kwa kuwa zoezi limefanyika salama la malipo la yule bi mkubwa, ameingiza pesa zote benki baada ya kuwa amenunua ile nyumba, haina haja ya kwenda tunachukua fedha nusu nusu. Twende tukachukue fedha yote kamili benki, tuje nayo ndani ya nyumba hii tunayoishi, ili wakati sasa tunafanya malipo haya madogo madogo na tukiwa tunatafakari wapi pa kwenda, basi mzigo uwepo. Siku ya kugawana tunagawana fedha ikiwepo ndani, tumlipe mama mwenye hii nyumba tunayoishi, na baada ya hapo tukiwa tunafanya harakati nani aende wapi, sehemu ambayo ni sahihi ataweza kwenda. Mimi naona hilo litakuwa bora zaidi, kamanda wangu.
Hata mimi naona hilo wazo zuri.
Ndio, nakushukuru sana.
Unajua kwa nini naona hilo wazo zuri?
Ndio, ndio, ndio,
Kwa sababu hata dili tuliocheza pia ni ya hatari.
sawa sawa,
Kwa hiyo hatujui yule bi mkubwa tuliyemfukuza pale ataenda kutumia attention gani huko atakapoenda.
ndio,
Kwa hiyo mimi nilikuwa naona sawa, wazo tena ni zuri sana. Tuchukue hela zote benki, tukae nazo hapa kwa ajili pia ya usalama wetu.
ndio kamanda, sawa sawa.
Inaweza ikatokea hatari yoyote, hela zikazuiwa hata benki.
Basi mimi nakushukuru kamanda, kama umelipitisha nashukuru sana.
Wazo zuri sana. Twende benki tukachukue hela.
Basi twende benki tukachukue pesa. Asante.
Sawa sawa.
Ah, nashukuru kamanda wangu sana.
Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, nalia. Ndugu zangu wamenitenga, niko njia panda sina pa kuenda. Oh, nalia, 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 oh, nalia, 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 oh, nalia, nalia, oh, Nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Oh, nalia, nalia, nalia. Ndege anateseka, ndege huyu hana pa kuenda, ndege huyu angekuwa na baba, ndege huyu angekuwa na mama, ndege huyu. Ndege anateseka, ndege huyu hana pa kuenda, ndege huyu angekuwa na baba, ndege huyu angekuwa na mama, ndege huyu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu. Oh, ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Unaniangalia nini? Leta tumbo lako uje uvute maji hapa.
Ndege huyo ndege.
Kwani kuja ukomba maji hapo imekuwa shida? Naomba niwekee maji hapo niende salama.
Yaani tukulishe, tukufulie, tukununulie sabuni na kuvuta maji pia.
Kwani kuja kwenye jumba lenu hapa imekuwa shida? Mbona nyinyi mnatoka hapa mnaenda mnadanga huko mnarudi hapa? Wanaume zenu kama wana hela mbona hapa hawafiki? Msinifanyie hivi eti kwa sababu nimekuja kwenye jumba lenu hili. Nimechoka sasa hivi.
Wewe unasemaje wewe? Wewe ushaanza kutuletea jeuri kwenye nyumba yetu eh?
Kama mnanitesa nisiwaongee, nisiwaambie.
Kwa hiyo wewe unatuletea jeuri kwenye nyumba yetu? Nyumba baba yako hii. Nakwambia tukuchotei maji na utachota mwenyewe. Twende ndugu yangu tuondoke.
Hivi kwa nini nafanyiwa hivi? Eti kisa kwa sababu nimejaza mimba ndio wananifanyia kwa sababu nimekataliwa.
Na tukuchotei maji tutaona unajiendekeza au ndo kitu gani?
Mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Ndio za huko.
Nzuri, nilikuwa naomba unisaidie chakula, maanake nilikuwa nina njaa sana.
Tusaidie nini? Chakula kipo, lakini chakula ni hela shilingi 2000.
2000 mimi sina, sasa nilikuwa naomba nisaidie tu.
Chakula cha bure mwanangu hamna. Na kupendeza kote kule unaomba chakula cha bure? Kupendeza kote kule unaomba chakula cha bure kweli mwanangu? Kwa dunia sasa hivi kweli? Au ndio nyinyi mnapenda kula alafu kazi hamfanyi, hamtaki kufanya kazi? Nenda huko mbele watakusaidia wenzangu. Kwa mimi sina uwezo wa kukusaidia.
Haya.
Haya.
Ndege anateseka, ndege huyu hana pa kuenda, ndege huyu angekuwa na baba, ndege huyu angekuwa na mama, ndege huyu. Ndege anateseka, ndege huyu hana pa kuenda, ndege huyu
Sasa tumefanikiwa na mzigo ndio huu.
Ndio kamanda.
angekuwa na baba, ndege huyu angekuwa na mama, ndege huyu.
Kwa hiyo hatuna haja ya kuchelewa chelewa. Ndio. Sasa mimi nilikuwa naona akili yangu imesha chaji wapi pa kuelekea.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Sawa sawa.
Ndege huyo ndege, ndege wa ajabu, fuatilie ndege ujone maajabu.
Sina hata haja ya kusubiri siku mbili wala tatu. Sasa wazo langu tupige pasu leo leo.
Safi, mimi naliona hilo ni zuri, lakini nishukuru tu kwamba wewe akili imewahi kuchanganua haraka kwamba wapi utakwenda. Na kwa sababu mzigo tunao na tuna kama siku mbili tatu, hatuna pressure sana. Mimi niombe jambo moja, kwamba na mimi nitafakari ndani ya hizi siku mbili wapi pa kwenda, ili siku ya mwisho sasa ya tatu na mimi nakuwa najua wapi naelekea. Tutapofanya mgao tu, basi wewe unaenda ulikopanga, basi na mimi naondoka ambako nitapokuwa nimefikiria kwenda. Sasa hilo pia na mimi narudisha kwako kama kamanda wangu, uniambie kama umeliafiki ili uweze kunipa muda na mimi nitafakari pa kwenda.
Sawa, lakini ujue ukiwa kamanda akili inatakiwa ifanye kazi, sio tena unazubaa zubaa.
Ndio.
Unatakiwa uchangamke changamke kidogo.
Nakushukuru sana. Sasa basi asante.
Safi.
Haya, nashukuru sana.
Basi mimi nitakusubiri siku mbili tatu, chukua mzigo kaweke ndani.
Haya, nashukuru kamanda. Asante sana.
Sawa sawa.
Twende huko, twende. Shika fagio ufagie. Una kazi ya kukaa ndani unaangalia TV ya babako.
Mimi siwezi mdogo wangu, naomba tu nisaidie, mimi siwezi kufagia. Kwani unanionea huruma?
Nimekwambia hivi, shika fagio ufagie, huwezi. Pangusa miguu wasalimie.
Ndege